Mungu ni mwema na kila wakati. Basi mimi ndivyo umesikia kwa jina naitwa Bernard Mereu, na wengine mlinijua kama chief, lakini sasa nimestaafu, lakini sijachoka kustaafu. Basi mimi nitazungumza kwa niaba ya familia, na kwanza mimi huuliza kifo, kifo, kifo kweli hakina huruma. Mwimbaji mmoja wa Tanzania aliimba hiyo nyimbo, kifo kifo, kweli kifo hakina nini, lakini tufahamu ya kwamba kuna kifo, si ni kweli? Kifo iko na sisi, na kifo itakuja kwa njia yote vile Mungu amepanga. Na wewe pengine ungeulizwa ungetaka kufa namna gani? Kwa sababu utakufa, si ni kweli? Ungetaka kuulizwa utakufa namna gani? Mimi ningependa kusema niende nilale, nijifunike blanketi, asubuhi nikute nimefanya nini? Lakini huku na mtu anajua mambo ya kifo. Hiyo ni siri yake Mungu. Kuna mtu angejiuliza, huyu mtoto why did he have to die that? Kwa nini alikufa kwa ajali? Mimi singependa kufa vile alikufa, lakini sikupanga au yeye mwenyewe hakupanga kwenda kufanya nini. Si alienda, alikuwa anaenda shughuli zake. Baada nimesikia is a footballer. Siku hiyo walikuwa wanaangalia mchezo ilikoko baina ya Man City na Arsenal. Sasa Man City iliposhindwa na Arsenal, wakaamua waende kusherekea mahali rafiki yao alikuwa anasherehekea. Hakujua anaenda kwa kifo chake, akafariki. Lakini sisi kama binadamu tunakubali na tunasema ni asante. Kwa hiyo miaka 28 Mungu ametupatia hizo. Sisi kwa familia yetu, sisi ni generation ya pili toka baba aliyetuzaa, na sisi tuseme kutoka babu alizaa kina baba na baba akatuzaa. Huyu kijana ndiye amekuwa mtoto wa kwanza. Kijana tumelea katika hii generation yetu, tumemlea tukaona amekwisha, amefariki, ndio imekuwa mtoto wetu sisi generation hii kumzika. It is not been easy, na imekuwa ni gumu, na tunaomba ni jambo la kusikitisha kwa sababu tulilea watoto na tulikuwa tunafahamu ya kwamba miaka yetu sasa imeenda, hao ndio watakuwa wanafanya nini, hata wenyewe ndio watakuja tukipata mashida kama haya, ndio watasimama na sisi. So we ask God, Mungu, let this be the last. Tunaomba wacha wakue wazima, wakue na amani, ndio sisi naye tukilemewa waweze kufanya nini? Kutushika. Lakini kuna jambo moja mimi nataka kusema, na Chairlady amesema, kuna jambo nimeona this time, na tafadhalini tusiignore vijana. We've been ignoring our youth for a very long time, but they are very potential. Ile kazi hao vijana wamefanya ni kazi ya ajabu tangu huyu kijana aondoke. Hawa vijana wameweza kujikusanya, wameweza kusanya pesa in many ways. Mimi nilikuwa najua wakati mwingine tukiwa na nini, tuna ile bonfire, tunaenda kuota moto, lakini hawa it was very different. Ungeenda kuota ile moto mpaka utoe pesa, ungekalia kiti mpaka utoe shilingi 100, na walikuwa wanakubali kupewa kiti pale ukae wote moto unatoa 100 shilling. Candles zile walikuwa wanawasha, they did a very wonderful job kuwasha candles.
One candle was costing 200 shillings. They were able to collect that money. Sisi tukikutana jioni wanatuletea pesa. Kuna ile kitu mliita nini, daily what?
Challenge.
Daily challenge. Wanashindana leo, huyu anatoa pesa, kesho wanarusha za leo, kesho. They are very potential. Ni watu wa maana sana. Let us not ignore them. Tuwapatie nafasi wa play part in building the society, kwa sababu they are very smart na wako na akili. Sisi tuna ignore. I salute you young men. Mmefanya kazi nzuri. Na mimi naomba vile tumeona this time tutawapatia nafasi. No doubt we'll give you chance muweze kuplay part in building this society of Kibiko. Unaona huyo kijana ile heshima amekuwa nayo. Yeye hakuwa anakuja hapa kukunywa ngararai. Alikuwa akifika wakati kama yuko job anaenda kiwanjani kufanya nini? Kucheza mpira. And that's why he was able to kupata vijana marafiki wameweza kumsaidia katika hii kazi. Ameweza kusaidia baba yake na dada zake na sisi kama familia. You played. Wachane na hii kitu iko hapa. Don't go there. Hii ni kama you're wasting your time kwenda kunywa hii pombe hapa. Haitakusaidia maisha. Instead itakumaliza. Kwa hivyo mimi nashukuru kwa niaba ya familia ya MEREU, especially the youth, kina mama, hii ni wakuvuliwa kofia. You've done a wonderful job. Mimi sijaona boma imebarikiwa kama ile. John, shukuru Mungu. Sijui nilikuwa naambia watu huyu mtu, najua tunaambiwa kuimba ni kuomba mara mbili. Huyu ndugu yangu kwa kwaya si ni mwimbaji hodari? Basi alikuwa anaomba na Mungu amesikiza maombi yake. We were there full time. Tumefanya hii kazi, tumeshikana mandugu, tumetoka kila mahali, tumekutana. Na mimi nashukuru sana. Asanteni mapadri kwa kazi nzuri. May God keep on blessing you. Tutakuwa pamoja na tutashirikiana. La mwisho, John, I know unasema huyu ni mtoto wako wa mwisho, lakini your only son, but I can see kuna vijana hapa. Watoto wasichana wako wamekupatia some boys there. You have, kuna vijana kwa boma yako. Kwa hivyo shukuru Mungu. For you young ladies, najua mlikuwa mnapenda ndugu yenu, lakini there's nothing now you can do. Imepita, imefanya nini? Shukuruni Mungu for that time is given you to share with your brother, kukaa naye pamoja, mshukuruni Mungu. Just let it go kwa sababu imefanyika. Kwa machache nasema ni asanti na Mungu awabariki. Thank you very much.